Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2026. Tunasoma Yoshua sura ya kwanza mpaka sura ya 4. Baada ya Musa kufa, tunaona Yoshua akishika nafasi ya Musa na kuanza kuwaongoza wana wa Israeli kuelekea katika nchi ya Kanaani. Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa na uangalie kuenenda kwako, kutenda kwako sawa sawa na Musa mtumishi wangu. Kitu ambacho nimejifunza hapa ni kwamba swala la kuwaongoza hawa wana wa Israeli halikuwa rahisi. Ndio maana Mungu alikuwa anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu hawa watu bwana wanapenda kulalamika, kunung'unika. Kwa hiyo lazima ufuate vile ambavyo Musa mtumishi wangu alikuwa akifanya kama ninavyomwagiza. Tunarudi kwenye maisha yetu ya kila siku ya sasa. Unavyotaka kumtumikia Mungu, hakikisha unakuwa hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu si rahisi kumtumikia Mungu. Utakutana na mambo mbalimbali ya kukukwaza, ya kukukatisha tamaa, lakini unapaswa kuwa na moyo wa ushujaa. Angalia ile torati ambayo Mungu alituagiza, ifuate. Ujue kabisa kumtumikia Mungu kunahitaji wewe kulipa gharama, sio kitu chepesi. Lazima uwe na ushujaa, lazima uwe hodari, lazima uwe na bidii katika kazi yake. Ukifanikiwa kufanya hivyo, sasa ndo utaishi yale maisha ya Kanaani. Tunasema nchi iliyojaa maziwa na asali, yale maisha ambayo unayatamani, unawishi ndoto yako. Kwa hiyo utaratibu ndo huo. Alafu mimi nilikuwa najuaga tu habari ya bahari ya Shamu. Kumbe pia Mungu alikausha mto Yordani ili wana wa Israeli wavuke. Soma huo mstari wa 23. Mungu ni mwema sana jamani. Nakutakia siku njema, tukutane kesho.